Nasema nini ndugu yangu? Mungu wa ajabu bwana hapa duniani.
Ya nini?
Aliumba usiku akaumba na mchana.
Wacha bwana.
Kaumba wanawake, kaumba na wanaume.
Eh.
Kaumba warefu alafu kaumba wafupi.
Ndio.
Alivyoona kachoka sasa ndo akaumba katuni kama wewe, kazi yako kuchekesha watu, alafu mama ndugu yangu, wewe si baba wa mtu kabisa. Hivi ukirudi nyumbani watoto wako wanakupokeaje wewe?
Hapa sasa. Bwana sijuze rafiki yangu nimempiga kofi mwanangu.
Kisa
Ah, eti ananiomba 200 aende akanunua katuni rafiki yangu nikanichanganya.
akaangalia katuni.
Wakati mimi babake katuni na hapo sipate hela na shida ya 200.
Kwa hiyo wewe msomi wewe.
Kiasi chake.
Aya, ulianzia wapi mpaka wapi na umeishia wapi kwenye elimu yako?
Nilianza chekechea nikaingia vidudu kamalizia nasari pale safi tu maisha.
Wewe ulikuwa unapenda vipindi vingapi darasani?
Havifiki kama vitatu.
Vitatu. Cha kwanza?
Hata ule muda wa mapumziko mimi napendaga sana ule.
Sawa, cha kwanza.
Si ndio muda wa mapumziko nishakwambia?
Cha pili?
Nani lunch kula kula kidogo.
Kwa hiyo hapo wewe kinapanda wewe.
Kiasi chake.
Kiingereza au Kizungu?
Aba kizungu.
Kizungu. Nakupa maswali ya Kizungu machache tu.
Kiingereza siwezi. Yes.
Swali la kwanza.
Yes.
What is your name?
Marehemu wote nimeshazika tayari, sina hata mmoja hapa.
How are you?
Sijazikia juu, nimezikia chini. Mbona kwa mtu ambaye ueleweki ndugu yangu?
Welcome to the world.
Niwalipe wote, niwalipie wananchi wote wakati mwingi kuingia bure, mimi niwalipie wote wananchi wanaweza.
What?
Yes.
You understand?
Stendi gani wewe bwana, mbona nakwambia zinguo?
Ah.
Sasa stendi hapa kati
Uko fiti kabisa.
kala kitu.
Fiti kalikiti.
Tena vizuri.
Sasa baba, nataka nikwambie kitu kimoja.
Fumuka.
Wewe umekuwa msomi mpaka umekuwa mbunifu tunaambiwa.
Ehe.
Ulichogundua nini wewe?
Bwana hizi namba za gari hizi. Ah, hizi nazijua vizuri sana kwa urefu wake.
Namba za magari zina kirefu chake.
Yeah.
Haya, ukikuta gari imeandikwa SU, kirefu chake ni nini?
Hapo hapo soma ule tu basi.
Na elimu bure sasa hivi.
Elimu bure.
Uko fiti. Je, ukikuta gari imeandikwa SM, maana yake nini?
Ha. Basi ongee bwana.
Uongee.
Ah, mtu ushajua kabisa bwana.
Nini hiyo?
Sasa hujui sensa bwana, sensa na makazi mtu hujui kiasi kwa sababu sensa na makazi ndio SM.
Ah, ndio maana yake hivyo.
Sasa.
Basi baba, nakuaminia ndugu yangu.
Mbona unajua sasa.
Nakuaminia sana. Bwana. Uko fiti kabisa.
Ndio vizuri tu.
Valia hii online. Sawa. Utakuwa umeongeza kitu fulani. Kwanza na kuondoa stress kwanza.
Ya mawazo yote mikopo yote inaondoka, mikopo si madai madai ya nini finka huko si hapo udai kokote.
Stress, mawazo. Kabisa.
Yaani huna hata wasiwasi wa kikoba.
Sasa mimi nachokushangaa kumbe ndugu yangu mambo unayaweza. Lakini umekuwa muoga.
Sasa wewe sasa kama wewe nitakuogopa wewe nenda kaiva tu nini?
Mwili huu afu unaniogopa hata mtu kama mimi. Unaogopa.
Wacha mambo yako sasa.
Sasa huo si uoga huo. Yaani hata vidole pia unaogopa.
Ah, yes kwa hapa umefanya hivi.
Vidole pia unaogopa.
Sasa hivi ndio acha sasa hiyo sio kuna mkono wa kushoto.
Basi wewe ulipokuwa mjinga basi utaogopa hata t-shirt nawe.
Ah, acha sasa hivi ndio saa tu mimi samaki.
Sasa unaogopa nini ndugu yangu? Hata mguu pia.
Nini sasa unanipiga kofi hilo? Ah.
Sasa pesa hata pia unaogopa. Acha mambo ya ajabu wewe.
Hapo siogope.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.